Waheshimiwa mapadre, watawa, Baba Joseph Moshi, watoto wa Mama Jane Florence, familia yote kutoka pande zote mbili, jumuiya yote ya wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge ambapo mtoto wa marehemu Joachim anafanya kazi, wapendwa wanaume wa Twende Pamoja ambao mtoto wa marehemu Joachim ni mwanachama, majirani, wanaukoo, marafiki wa mbali na karibu, wanajumuiya na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Wapendwa, mchana huu tumekusanywa hapa na Mama Jane Florence. Yeye ndiye aliyekutoa ulikotoka ukafika hapa mchana huu. Vinginevyo kusingekuwa na sababu yoyote ya sisi kuja hapa. Kila aliyetoka alikotoka mbali na karibu amekuja kwa sababu Mama Jane Florence amemuita. Na Waswahili wanasema ukisikia la mgambo kuna nini? Kuna jambo. Hilo jambo si letu, hilo jambo sio la familia, hilo jambo ni la mama yetu mpendwa sana, Mama Jane Florence. Yeye amefanya safari yake kadri Mungu alivyompangia kwa miaka 73, akahitimisha safari yake kwa mpango wa Mungu, sio mpango wake wala si mpango wa binadamu yoyote. Naamini kabisa ingekuwa ni mpango kwa mfano wanafamilia, bado wangempa bado miaka 73 ingine na hata zaidi kama angekuwa na uwezo huo. Walifanya kila ambacho waliweza wakati wa ugonjwa wake. Mungu akaweka nukta yake, na Mungu akishaweka nukta hakuna anayeweza kuitengua. Ndio sababu tunasema ni mpango wa Mungu, ndio sababu tunasema mapenzi yake yatimizwe. Wapendwa, kila tukio kama hili linapotokea linatuachia sisi ujumbe, linatupa tafakari. Tulipokuja hapa, MC alisema pale ndani, kifo hakizoeleki, na huo ndio ukweli. Kifo ni kikongwe kama ubinadamu, kwa sababu kimekuwepo tangu binadamu wa kwanza aliyeumbwa mpaka leo na kesho, na bado hakijazoeleka na hakitakaa kizoeleke. Pamoja na kwamba ni kati ya kitu ambacho tuna uhakika nacho kuliko vitu vyote huku duniani. Hapa hatuna mashaka hata kidogo kwamba itakuja siku ufunge ukurasa maisha haya uende kwenye maisha yajayo. Hilo unalifahamu pasipo shaka. Kuna vitu vingine vidogo kabisa ungepaswa ujue, lakini huvijui. Kitu kidogo nikikuuliza hata jioni ya leo utakula nini, wengi hawajui kwa kweli. Utakula hicho utakachokikuta, ila kwamba siku itafika uondoke, hilo tunafahamu. Kwa hiyo hoja si kuondoka, hoja ni kwamba hiyo siku itakapofika kama ya mama yetu Jane Florence, unaondoka ondokaje? Utakuwa kwenye hali gani? Utakuwa na hali ya kupokea kifo kama daraja la kwenda kwa Baba wa mbinguni ukafurahie makao yake mbinguni, au utakuwa unapigana nacho kwa sababu unajua hali si njema? Somo la kwanza la leo, mwandishi Luka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume amesema, najua ya kuwa hakika Mungu hana upendeleo. Na hilo ni kweli. Ndio sababu njia aliyopitia Mama Jane Florence hakuna ambaye hataipitia. Uwe na kisomo usiwe nacho, uwe na mali usiwe nazo, chochote unachodhani kwamba kinakufanya uwe tofauti na wengine hapa duniani, hiyo sio hoja. Wote tutapita hapa, na hapo hakuna upendeleo.
Hakuna cha rais, hakuna cha yeyote, wote kwa wote. Njia yetu ni moja, hakuna upendeleo. Kwa lazima tujiulize kwamba tuko tayari kiasi gani, na hilo ndio neno la Injili ya leo. Hawa na wale tunaosimuliwa walikuwa 10. Ilikuwa ni desturi ya Wayahudi. Kijana akishaona binti mrembo, akishafika kwa wazazi wakafanya maelewano, anapeleka mahari. Mahari yakishapokeleka kwa mila za Wayahudi, kuanzia pale yule binti anaitwa ni mke wa yule kijana aliyeleta mahari. Ndio sababu hata mama yetu Bikira Maria tunamuita ni mke wa Yosefu. Yosefu tunamuita ni mume wa Maria. Maana walikuwa kwenye taratibu za kawaida, ndio Mungu akaingilia kati na mipango yake. Yosefu akapaki mipango yake pembeni, akafuata ya Mungu. Kwa Wayahudi siku ikifika baada ya kutoa mahari, hiyo siku anachagua kijana. Ndio anachagua sasa, naondoka kwenda kuchukua mali yangu, sasa nilete mali nyumbani. Anachagua vijana wa kumsindikiza. Na yule binti anapewa taarifa kwamba utakuja kuchukuliwa siku ya Alhamisi kwa mfano. Lakini kwa utaratibu yule kijana hatoi saa atakayofika. Ulikuwa sio utaratibu. Siku hiyo ni siku ya kijana kutamba. Ndio siku ya kuoa. Siku hiyo unajimwamba fai kidogo. Na siku hiyo kwa kawaida huwezi kuwahi, huwezi kuja saa 11 unakuja kumchukua mke saa 11. Saa 11 na mwanga kila mtu aone wewe wa wapi. Kwa hiyo mara nyingine walikuwa wanakaa wanakuja usiku wa manane. Na ni kazi ya yule binti na marafiki zake, mara nyingi walikuwa ni 10. Anatafuta mabinti wengine pale kijijini 10. Wanakuja kukesha naye wakimsubiri kijana aje kumchukua. Na hao wataambatana naye mpaka kwa kijana. Ndio harusi hiyo. Kwa kijana anaweza akaja saa 5, huyo amekupendelea. Akija saa 5 usiku, huyo amekupendelea sana. Hapo kwenye saa 6, saa 7, saa 8 anakuja muda wake. Sasa huyu ndicho kilichopata hawa mabinti hawa 10. Kwa sababu kulikuwa hakuna umeme, lazima uende na kibatari chako. Na ili kibatari kiendelee kuwaka lazima ukitie mafuta. Kwa hiyo hawa wametoka na vibatari vyao vimejaa mafuta. Ila sasa watano kati yao walijiongeza. Wakajua huyu bwana tunaweza, kibatari changu kina mafuta, kinaweza kikawaka labda mpaka saa 5, saa 6. Sasa itakuwaje kama atakuja saa 7, saa 8? Gizani nitapitaje? Kwa hiyo hawa tano wakajiongeza, wakachukua na kichupa cha ziada cha mafuta mfukoni, pamoja na kwamba vibatari vyao vimejaa mafuta. Watano wakajiamini kipumbavu. Ah, huyu atakuja kwa muda tu, mafuta yetu yanatosha. Huyu bwana alipochelewa, vibatari vimeisha mafuta, vimezimika. Yule bwana anakuja, anakuta watano tu ndio mwenye uwezo, kwa sababu walilala, taa zimeweka mpaka zikazima. Wale walipoamka wakachukua mafuta yao wakajaza, wakawasha, wakawa salama. Wengine hawakuweza. Na hapo hakuna cha kusema tupe mafuta yetu kidogo. Hapana. Kuna mambo ambayo lazima uyafanye mwenyewe kwa uokovu wako. Tunakupenda sana, lakini wakati huo ukija hatuwezi kukusaidia. Kama kwenye benki yako hakuna chochote, hatuwezi kukimbia na kukuwekea muamala eti ukute benki yako ina kitu, kama hicho ndio kigezo cha kuingia kwenye hiyo harusi. Ndicho kilichowapata wale watano wapumbavu. Harusi ile hawakushiriki. Walitoka nyumbani ndio, walipata mwaliko ndio, lakini walishiriki? Hapana. Ndio tunajiuliza, mimi na wewe tuko wapi katika makundi haya mawili? Je, taa yako inawaka? Maanake mahusiano yako na Mungu yako hai? Kama yako hai, bado kuna swala la kujibu. Na uhusiano huo uliupata wakati wa ubatizo, wewe uliye Mkristo. Ndio uliunganisha na Mungu kimahusiano ya binafsi. Wewe na Mungu mahusiano yenu sio ya kukopa. Hapana. Una mahusiano binafsi. Kama ingekuwa ni simu, una direct line na Mungu kabisa. Roho yako na ya Mungu vina muungano wa moja kwa moja kwa njia ya ubatizo. Je, huo muungano bado upo au kuna nyaya zimeshakatika? Kama zimekatika, maana yake kibatari chako kimezimika. Kibatari kinapozimika ni roho isiyo na neema ya utakaso. Na neema ya utakaso ni nini? Ni uzima na uzuri wa Mungu ndani ya roho ya mtu. Ni roho iliyomjaa Mungu. Hiyo ndio roho yenye neema ya utakaso. Ndivyo unavyojisikia. Kwa sababu kama sio, basi ujue laini yako kuna mahali imekatika. Kafanye kitu. Hilo tu halitoshi. Una mafuta ya ziada? Maana njia hii hujui ni lini anakuja. Kama vile yule bwana harusi alivyochelewa, watano taa zikawaka mpaka zikazima, atakapokuja atakuta kibatari chako kinawaka. Na hata kama kinazimika, je, una mafuta ya ziada? Mafuta ya ziada ni nini kwenye Ukristo wako? Matendo yako mema kwa jirani yako ni mafuta ya ziada. Maana tayari taa yako inawaka kwa njia ya ubatizo. Sala zako kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya wahitaji ni mafuta ya ziada. Kuna wengine wameingia mpaka mashirika ya kitume, hayo mafuta ya ziada. Mama Jeni alikuwa ni mwanakarama, aliingia shirika la Charismatic kwa ajili ya kutafuta kichupa cha ziada ili taa yake ya Ukristo iendelee kuwaka. Wewe je? Naamini kuna wengine hapa tunaambia padri usiseme sana, kwa sababu kuna wengine huku hata taa haziwaki tena. Kama taa haiwaki, ninayo maneno ya kusikitisha kwako, kwa sababu unatembea umevaa kitenge au suruali sawa tu, lakini inawezekana wewe ni maiti anayetembea. Inawezekana kulia kwako kushoto kwako umekaa na maiti hapo wala huna habari. Tuamke, tujiweke sawa sawa. Ni muhimu sana. Kilikomfika Mama Jane Florence, hakika yake kitanifika, hakika yake kitakufika. Lini hatujui. Wale ambao umri bado ni mdogo, vijana wangu wapendwa, tusijiamini kipumbavu kwamba mi bado umri unadai, bado kabisa hamna shida. Samahani sana, swali hili halina umri. Wiki mbili iliyopita pale kanisa la Kariwa karibu na KCMC tumemwaga mtoto wa miaka 7. Miaka 7. Kalikuwa kwenye seli ya watoto, kalikuwa kwenye kwaya ya watoto pale Kariwa, tena ndo kalikuwa kanajifunza kupiga ngoma kwenye kwaya ya watoto. Bodaboda amekapitia, kameondoka. Kwa swala umri usijiamini kipumbavu. Hakuna cha umri hapa. Weka mambo yako yakae sawa sawa. Nyoosha njia yako. Uzuri mmoja kwenye Ukristo wetu ndugu zangu, tunapojiandaa na kukesha, haikunyimi kufanya shughuli zako za kawaida, haikunyimi kupambana na maisha ili mambo yako yakae vizuri. Hapana, pambana sana, pigana sana, lakini hakikisha kwamba taa yako inawaka na una kichupa cha ziada. Yesu anasema tukeshe. Sasa ukesheje? Kukesha maana yake nini? Na mimi kama mimi hivi nifanyeje ili nijihakikishe kwamba ninakesha? Labda njia nzuri ya kukesha ni kwa sababu mkesha wako si wa kwangu. Kila mmoja anamkesha kufuatana na hali yake. Kila mmoja anakesha kivyake. Mimi naomba nikuulize swali. Hivi hapa sasa hivi ulipo, malaika wa Mungu angekunong'onezea sasa hivi, akakwambia, akakuita kwa jina na akakuhakikishia, mimi ni malaika niliyopelekwa na Mungu aliyekuumba na anayekupenda, na nimepewa ujumbe huu. Hakika yake kadri Mungu aishivyo, leo kabla ya saa 6 usiku utakufa. Naomba uniambie utafanya nini kuanzia sasa mpaka saa 6 usiku? Una uhakika kabisa kwamba utakufa? Hebu naomba uniambie utafanya nini kuanzia sasa mpaka saa 6 usiku? Kila mmoja na uhakika ana jibu lake. Na ndio sababu nimesema kesha yako si ya kwangu. Majibu hayafanani. Wako watakaosema padri nitakimbia kule kanisani Nipige magoti, akija akute walao na muabudu, niko nimetulia. Kuna wengine atasema hapana, nikipekua roho yangu, naona kuna makando kando ambayo siko salama sana. Labda kwa Wakatoliki nitakimbia nimtafute padri, nipige magoti, niungame, nijue mambo yangu yamekaa sawa sawa. Labda mwingine atasema kuna ndugu yangu ambaye sijasema naye mwaka huu ni wa pili, nitaenda tupatane, kwa sababu naona nikienda hivi hicho kitakuwa kikwazo. Ngoja nikapatane, tusameheane, yaishe. Akija akute roho yangu ina amani na kila binadamu. Kila mmoja ana jibu lake. Kitu nacho uhakika nacho ni kwamba sidhani kuna hata mmoja atasema nitatoka hapa kabla saa 6 nikimbilie benki ya akaunti niende nikachukue zile hela. Unapeleka wapi wakati unakufa? Wakati hela haina kitu. Wewe utakimbia kwenye kabati langu nikachukue. Chochote kilichoko cha kibinadamu kwa wakati huo ni upuuzi na upumbavu. Hakikusaidii kitu, unaondoka. Kwa cha maana ni cha huko unakoenda. Sasa hilo jibu ambalo umelipata, ambalo ni la kwako, ambalo unajibu kwamba kuanzia sasa mpaka saa 6, kwa vile na uhakika kwa kauli ya Mungu kwamba nitakufa, hicho ambacho unatamani kwamba ungeenda kukifanya kabla hujafa cha kiroho ili ukae sawa sawa na Mungu, na kusihi ukitoka hapa kakifanye. Huko ndiko kukesha kwako ambako hakufanani na mwingine, na hicho ndicho unachokihitaji. Hicho hasa ndicho unachokihitaji. Ukitoka hapa na kuomba, fanya bidii kafanye hicho. Hiyo ndio inaitwa diagnosis ya roho. Unafanya utafiti kuangalia roho ni wapi imepondeka, ni wapi mambo hayaendi. Hapo ndipo ulipobonyea kiroho. Nenda kapashughulikie, utakuwa na amani, songa mbele na maisha, endelea kuhangaika. Tunapomwambia mama yetu Jane Florence, tunamshukuru Mungu sana kwa yote. Maandiko yanatuambia shukuruni kwa kila jambo, salini daima. Kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Thesalonike ile sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 18. Mioyo yetu inamwambia Mungu asante kwa maisha ya mama yetu Jane Florence, kwa upendo wake ambao hakuwa mbinafsi. Huo upendo aliushirikisha, na mnufaika wa kwanza wa upendo wake ni mume wake mpendwa Baba Joseph. Ndio alipokea upendo wake na akampa upendo wake kwa hii miaka ambayo Mungu aliruhusu wakae pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunamshukuru Mungu kwa upendo ambao ameushirikisha kwa watoto wake, na kwa upendo huo pamoja na Baba Josefu wakashirikiana na Mungu kuwaleta watoto wao duniani. Tunamwambia Mungu asante. Tunamshukuru kwa malezi yao kwa watoto, kwa malezi yake kwa watoto. Leo hii waliotukusanya hapa wengi sana kabisa kabisa ni watoto wa mama marehemu. Maana hao ndio tunafahamu kwa wingi zaidi. Ninyi wazazi mnapolea, na uhakika hamna uhakika sana unapolea mtoto atageuka kuwa nini. Kuna baba mmoja ana mtoto padre. Siku moja akatuchekesha kidogo akasema, Mungu ni wa ajabu sana. Amenipa watoto wanne, wawili wa kiume, wawili wa kike. Mmoja wa kiume akawa padri, mwingine ni jambazi. Mtoto wa pili wa watatu ni wa kike, wa kwanza akawa mtawa sister, watatu kwa kweli ni wale wanajiuza barabarani. Akasema Mungu ni wa ajabu sana. Sijui Mungu anataka kuniambia nini katika hawa. Wote ni watoto wangu, wote niliwalelea kwa upendo, lakini matokeo yamekuwa tofauti. Ni karibu kwenye mti mmoja unachuma chungwa na papai kwenye mti huo huo mmoja. Kwa hiyo ukiona umelea watoto wakatoka kwa watu, mwambie Mungu asante. Usijisifu sana, si kwamba wewe ni mtaalamu sana wa kulea. Unaweza kutumia mbinu zote za kulea, bado likatoka ambalo linakushangaza wewe na ulimwengu. Kushukuru Mungu sana. Na ndio sababu tunasema katika malezi, wazazi msijiamini kipumbavu. Unapolea mshirikishe Mungu daima katika malezi. Mungu ndio mlezi mkuu. Ndio sababu tunasema ombeni sana kwa ajili ya watoto wenu. Unafanya unachofanya katika malezi, lakini kwa uhakika hujui hata unachofanya nini. Wewe ulisoma wapi shule ya kulea watoto? Una degree ngapi za kulea watoto wewe kama mzazi? Ni Mungu tu, ni neema tu. Ni neema tu. Utakuwa mkali kama pilipili, bado litatoka huko ambalo litakushangaza wewe, linamshangaza mpaka Mungu.
Na kuna ambao wanashangaza mpaka shetani. Yaani anafanya uovu, shetani anasema sisi ni waasisi wa uovu, lakini huu hapana. Tumshukuru Mungu kwa malezi ya mama huyu. Tumshukuru Mungu kwa upendo wa watoto wake. Mapendo ya mama huyu sisi tunayafaidi kupitia watoto wake. Na ndio sababu tuko hapa. Ni malezi na mapendo ya mama huyu. Basi ndugu zangu, anachoweza kupokea sasa hivi hawezi kunywa supu tena wala chai. Anachoweza kutumia sasa hivi ni sala zetu tu. Kumbe naomba tumuombee. Hakuwa malaika, alikuwa binadamu. Kama kuna chochote alichokitenda kwa sababu ya kasoro za kibinadamu ambacho kumpendeza Mungu, kwa sadaka hii takatifu ya misa na kwa sala zetu na majitoleo yetu, Mwenyezi Mungu ampe utakaso na kwa huruma yake ampokee katika makao ya milele mbinguni. Apumzike kwa amani.